Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, ametupa uzima na kutuwezesha kukutana hapa jijini Dar es Salaam siku hii ya leo tarehe 20 Julai 2022. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa awamu ya sita, Rais wa kwanza mwanamke wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa ambayo anaifanya katika sekta ya katiba na sheria. Toka mimi nimekuwa waziri na hata kabla wa wizara hii, nimeona wazi maono na mtazamo wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan juu ya haki, juu ya katiba, juu ya masuala ya kisheria. Hivyo kufanya kazi yangu mimi kama waziri wa katiba na sheria kuwa nyepesi zaidi. Lakini pia namshukuru makamu wa rais Dr. Philip Mpango, namshukuru pia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa miongozo ambayo wanatupatia katika kuongoza wizara hii yenye majukumu muhimu sana katika utawala wa nchi. Lakini kwa namna kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Tulia Ackson Mwansasu, na bunge lake lote, kwa sababu tarehe 27 Aprili mwaka 2020 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Dr. Tulia Ackson Mwansasu lilipitisha bajeti ya Wizara ya Katiba na Sheria. Kitendo cha kupitisha bajeti ni hatua muhimu sana ya kimaendeleo, ni hatua muhimu sana ya kiutendaji. Nawashukuru kwa sababu bajeti hii ya shilingi bilioni 272.78 sio bajeti ndogo. Lakini muhimu zaidi tunawashukuru kwa sababu ni ongezeko kwa asilimia 18 ukilinganisha na bajeti ya mwaka 2021 2022. Kwa hiyo bajeti hii ni bajeti ambayo tayari imekuwa na ongezeko la asilimia 18, na sisi tunatarajia sasa utendaji wetu utaongezeka kwa zaidi ya asilimia 18 ukilinganisha na utendaji wa mwaka jana. Wizara hii kama ambavyo jina inasema, Katiba na Sheria. Ile ya Kiingereza ina maneno mengi, Constitutional and Legal Affairs, lakini ya Kiswahili imenyoka sana, Katiba na Sheria. Kwanza inahusiana na katiba, na katiba tunayo hapa. Hii ndio katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo wizara hii tunaisimamia. Na unajua kwenye katiba hii ndio kuna kila kitu. Utawala wa nchi uko kwenye katiba hii. Vyombo vyote muhimu vinaelezwa kwenye katiba hii. Kwa hiyo katiba hii inaongelea masuala ya kiutawala, inaongelea masuala sheria zitatungwaje, inaongelea haki za binadamu. Lakini katiba hii ndio chanzo cha amani na utulivu ambao tunao Tanzania. Tanzania tunajua ni kisiwa cha amani, nchi ambayo ni ya kuigwa. Lakini katiba hii ndio nguzo ya mshikamano ambao Tanzania tunao. Nilitembelea hivi juzi juzi nchi moja ya barani Ulaya, nilivyowauliza wakasema wana lugha 4 za taifa. Sisi tuna lugha moja. Mshikamano huo unatokana na katiba hii. Lakini ndio chanzo cha umoja pia. Sisi Watanzania ni wamoja. Hapa mmekuja kama waandishi wa habari, mimi nawaona kama waandishi wa habari. Siwaoni kwa makabila yenu, hata siyajui. Ndio umoja ambao tunauongelea, unatokana na katiba hii. Lakini pia muhimu zaidi ambazo tunatofautiana na nchi nyingine, sisi Tanzania Na mimi huwa nikienda kwenye vikao vya kimataifa huwa najitamba sana kwamba kwa Afrika nzima sisi ndiyo Jamhuri ya Muungano pekee. Afrika nzima, usizani ni utani. Sisi ndio Jamhuri ya Muungano pekee, United Republic. Sasa muungano huo unatokana na katiba hii. Muungano umeelezwa vizuri sana huko. Kwa hiyo unaona kwamba wizara hii sasa inasimamia masuala muhimu sana ya kiutawala. Lakini pia sehemu ya pili ya wizara hii tunasimamia sheria. Tunapoongea utawala wa sheria ni kuheshimu sheria. Tunapoongea demokrasia ni kwa mjibu wa sheria. Tunapoongea vyama vingi ni kwa mjibu wa sheria. Tunapoongea haki mbalimbali ni kwa mjibu wa sheria. Kwa hiyo wizara hii ina majukumu muhimu sana. Kupitishwa kwa bajeti ya wizara hii tarehe 27 Aprili 2022 ni kuhakikisha kwamba haya yote ambayo nimeyaeleza yanatekelezwa kwa ufanisi zaidi. Na hili yatekelezwe, sisi kama wizara tumekuja na mkakati wa utekelezaji wa bajeti hiyo. Na mkakati huu ambao umeandaliwa vizuri sana na wataalamu una maeneo 12 ya kimkakati. Ili bajeti hii tuitekeleze vizuri, kuna maeneo 12 ya kimkakati. Na leo tumekutana mahususi kabisa ili kupambanua maeneo hayo. Eneo la kwanza la kimkakati ndani ya bajeti ambayo tumeipitisha na tumeanza kuitekeleza ni kuanza kujenga vituo jumuishi vya taasisi za sheria nchini. Muundo wa wizara hii ina taasisi mbalimbali. Ukiondoa mahakama ambayo ni muhimili unaojitegemea, unakuja kwenye wizara hii kupitia bajeti tu. Kuna taasisi nyingine. Hapa tulipo ni moja kati ya taasisi, RITA. Lakini kuna mwanasheria mkuu wa serikali, kuna mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, wengi hupenda kumuita DPP. Kuna wakili mkuu wa serikali SG na taasisi nyingine. Sasa mkakati wetu ni kuanza kujenga vituo jumuishi. Jengo kama hili ukifika hapa Dar es Salaam, tunataka sasa likiwepo kama hili, wote tuwakute hapa. Mwanasheria mkuu wa serikali hapa, DPP hapa, wakili mkuu hapa, RITA hapa na wengine wote. Kwa hiyo inakuwa kama ni one stop center ya taasisi za sheria. Kwa hiyo tunaanza kujenga hizo. Tutaanza kwanza kwenye majiji, tutakwenda kwenye manispaa, tutashuka chini kwa kadiri bajeti itakavyoendeleza. Kwa nini? Hatutaki usumbufu kwa wananchi. Sababu kuna wakati mwananchi hajui kama aende kwa mwanasheria mkuu wa serikali au kwa wakili mkuu wa serikali au aende kwa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali. Kwa hiyo akifika ataambia tu bwana, sio ofisi, sio mlango huu, nenda mlango ule pale. Hiyo yote ni katika kwamba kuwapa huduma wananchi kama ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi imeeleza. Lakini jambo la pili la mkakati katika bajeti hii ni kutoa elimu ya katiba. Kutoa elimu ya katiba. Wengi tunaongelea katiba, lakini je, tunaijua? Tunaielewa? Sasa mimi na bahati kidogo. Na bahati kidogo kwa sababu nimefundisha fundisha kidogo haya mambo ya katiba katika vyuo vikuu. Kuna falsafa nyingi kuhusiana na katiba, lakini iliyo nyepesi zaidi kwamba katiba kama hii hapa ni mkataba, ni mkataba kati ya watawala na wananchi. Ni mkataba kati ya watawala na wananchi. Mkataba ambao wananchi wanatoa mamlaka yao na kuwapa watawala kupitia uchaguzi, ili watawala sasa Wayatumie yale mamlaka katika kuwaletea maendeleo wananchi hawa, katika kuwaletea amani. Hiyo ndo maana ya katiba. Sasa hiyo maana inatupeleka kwenye uelewa kwamba ala, kumbe kwenye katiba kuna pande mbili. Kuna pande ya wananchi ambao ndio wenye mamlaka, lakini kuna pande ya watawala ambao wanapewa mamlaka yale kwa kipindi fulani fulani. Ndio maana sisi wabunge na rais na wengine tunapewa mamlaka hayo kwa miaka 5 tu. Alafu baada ya miaka 5 tunarudi kwa wananchi kwamba mlitupa miaka 5, tuliwaahidi, mkataba wetu ulisema 1 2 3, tumeutekeleza, sasa tupeni mkataba mwingine. Ndio maana ya katiba. Sasa ni lazima hii wananchi tuwape historia waijue, uelewa huo. Lakini lazima tujue historia ya katiba hapa Tanzania. Wengi wanadhani kwamba hii ni katiba ya kwanza. Kwa Tanzania bara hii ni katiba ya 4. Ndani ya muungano hii ni katiba ya pili. Katiba ya kwanza ilikuwa mwaka 1961 tulipopata uhuru. Katiba ile iliandikwa Uingereza. Iliandikwa kule ikaletwa hapa. Ilikuwa na mamlaka fulani bado anayo gavana. Tulikuwa na waziri mkuu hapa, lakini waziri mkuu bado alikuwa anaripoti kwa gavana kwa niaba ya malkia. Tukajiuliza, hivi kweli tumepata uhuru? Hilo lilitukera. Tukawa na katiba ya pili mwaka 1962, ndio ilikuwa katiba ya kwanza ya jamhuri. Ile ilikuwa inaitwa katiba ya uhuru, hii ikaitwa katiba ya jamhuri ya mwaka 62, ambapo ile nafasi ya gavana ikaondolewa, tukatengeneza nafasi ya rais. Tukasema sasa uhuru wetu ni kamili, kero hile tumeiondoa. Lakini baada ya muungano mwaka 1964 tukasema Zanzibar wana katiba, huku bara tuna katiba, sasa inakuwaje muungano huu? Ndio tukawa na katiba ya kwanza ya muungano, ilikuwa inaitwa katiba ya mpito, ilitengenezwa mwaka 1965. Lakini katiba ile ilikuwa inasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ya chama kimoja, ila huku kulikuwa na tano. Wenzetu Zanzibar kulikuwa na ASP, ikawa ni kero ya kikatiba. Ndipo tukawa na hii ya mwaka 77. Nimelazimika kuyasema haya ili kuonyesha kila ambapo katiba imekuwa ikibadilika kumekuwa na hoja za kubadilisha katiba hiyo. Kwa mwaka 77 tume iliongozwa na Sheikh Thabit Kombo, katibu alikuwa Pius Msekwa. Sasa hivi tunapoongelea katiba, sisi kama wizara tumejipanga kuichambua hii katiba ndani ya mwaka huu kwa kushirikiana na wadau wote, kuichambua hii katiba ndani ya mwaka huu, kuonyesha uzuri wa katiba hii na kuonyesha ubaya wa katiba hii, kwa sababu katiba imeandikwa na wanadamu, lazima itakuwa na mapungufu, na iliandikwa mwaka 77, mazingira ni tofauti. Lakini hiyo haimaanishi kwamba katiba hii yote ni takataka, haimaanishi kwamba katiba hii yote imepitwa na wakati. Yapo mazuri. Moja kati ya zuri ambalo mimi lazima nitalisema na niwakumbushe, mnakumbuka tarehe 19 Machi mwaka 2022 kwa mara ya kwanza tulipoteza Rais aliyoko madarakani hayati Magufuli. 2021, sorry, 19 Machi 2021 tulimpoteza hayati Magufuli. Haijawahi kutokea katika nchi hii. Unajua rais, kuugua kwa rais ni hoja ya kikatiba. Rais asipoonekana hadharani zikapita wiki mbili, watu wanaanza kuuliza. Sasa kifo cha rais ni jambo kubwa la kikatiba. Dunia nzima ilituangalia, je, Tanzania itatoka? Sisi tuliwaambia kwamba jibu letu ni katiba. Katiba hii ilituvusha 2021. Jamani, hilo sio zuri. Lingekuwa baya ingetuvusha. Haya, tukisema tuandike katiba mpya tuliondoe na hilo. Kwa kuna mazuri ambayo yapo. Wataalamu sasa ndani ya mwaka huu watafanya tathmini ili tutoe elimu. Tutasema mazuri, tutasema mabaya. Kwa nini? Ili wananchi wauone huu mkataba wao, wauelewe mkataba wao. Tumesema si mkataba jamani. Tuelimishe wananchi katika mkataba huu, wapi ni pazuri, wapi ni pabaya. Shida nayoiona kwenye mjadala unaoendelea, tunaoongea ni sisi wanasiasa, tunaoongea ni sisi vyama vya siasa. Ni vizuri tuwasikilize wananchi, kwa sababu wanasiasa na vyama vya siasa wote ni kundi hili moja. Hawa ni watawala, kama sio wa leo basi wa kesho, kwa sababu hata vyama vya upinzani vitapoongelea katiba hii vitafikiria vikichukua madaraka itawasaidia vipi. Sasa ni vizuri tumfikirie mwananchi, mwananchi aliyoko kule Lisaboni Songea, mwananchi aliyoko kule Ndilima Litembo Songea, mwananchi aliyoko kule Mletele Songea ambaye analima mahindi. Sasa tumejipanga ndani ya mwaka huu kutoa elimu hiyo kwa Watanzania wote, na hasa wale wa ngazi ya chini walioko vijijini. Kuna wengine hata hawajawahi kuishika katiba, achilia mbali kuisoma. Kwa hiyo anaamini kila ambacho anaambiwa. Ni vizuri sasa elimu iwepo, na kwenye hili tunakwenda kushirikiana na asasi zisizo za kiserikali. Ndani ya mwaka huu wa fedha tunatoa tangazo kuziomba asasi ambazo ziko tayari kusaidia kutoa elimu hiyo zije, kwa sababu tayari Chama cha Mapinduzi kimetoa mwelekeo kuhusiana na katiba mpya. Kazi ya serikali ni kutekeleza yale yanayoelekezwa na chama, lakini kwenye katiba tusikilize sauti ya wananchi, tusikilize sauti ya wananchi. Jambo la tatu, tumejipanga kutoa elimu ya masuala ya kisheria. Watu wengi wakisikia neno sheria ili wanaogopa, wanaona ni kitu kigumu sana, na maeneo ya kisheria yenyewe wanaona huko kwenye utoaji haki huko nako kugumu. Mtu hawezi kuidai haki yake bila kuijua. Kwa hiyo tumejipanga kutoa elimu ya sheria kwa wananchi kwa kutumia taasisi zetu, kwa kutumia mahakama, kwa kutumia wadau mbalimbali, kwa kutumia CSOs. Tumejipanga kweli kweli. Nchi hii ina sheria 446. Tunataka wananchi wazijue hizi angalau kwa uchache wake, lakini angalau kwenye sekta zile ambazo zinawahusu. Kama ni mkulima basi ujue zile zinahusiana na kilimo. Kama ni mfanyabiashara zile zinahusiana na biashara.
Kama ni mwanasiasa ujue zile zinazohusiana na siasa. Tumejipanga hizi sheria mwaka huu kutoa elimu yake. Unavyojua hizi sheria inasaidia sana kutatua migogoro, kwa sababu migogoro mingi mtu anaingia kwa sababu haijui sheria. Akijua sheria tutasaidia. Lakini tutasisitiza pia katika elimu ya sheria hii njia mbadala ya utatuzi wa migogoro. Njia mbadala ya utatuzi wa migogoro, yani alternative dispute resolutions. Na hapa tuna maeneo manne. Njia ya kwanza ni majadiliano. Mgogoro ukitokea, jambo la kwanza ni majadiliano. Majadiliano yakienda vizuri, mtapata maridhiano. Na ukiwa na maridhiano, manake mgogoro umeisha. Ikishindikana, tunakwenda kwenye upatanishi. Tukishindikana upatanishi, tunakwenda kwenye usuluhishi. Sasa hizi ni njia ambazo tunajaribu kuzihamasisha sana, na tutatumia nguvu nyingi katika bajeti hii kuelimisha hizo. Bahati nzuri sheria zipo. Sheria ya utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala sura ya 15 inaelezea bayana juu ya jambo hili. Jambo la nne, tutaendelea kushirikiana na muhimili wa mahakama na vyombo vingine vya utoaji haki katika kuondoa mrundikano wa kesi na mashauri mahakamani. Kwa hapa niseme kwa ufupi sana, kwa sababu ni muhimili ambao unajitegemea na nisingependa kuingilia sana. Mahakama imefanya kazi nzuri sana sana sana. Kwa mwaka jana, kwa kesi ambazo zilisajiliwa mwaka jana, yani mwaka wa fedha ambao umeisha Juni mwaka huu, mahakama iliperform zaidi ya 110%. Yaani kesi zote zilizosajiliwa ndani ya mwaka ule ziliisha. Kuna kesi chache za miaka ya nyuma ndio wanazimalizia. Kwa kwenye hili mahakama imefanya vizuri sana. Lakini nataka tusiishie tu kwenye mahakama, twende kwenye vyombo vingine vya utoaji haki kama mabaraza ya ardhi, nako bado tuna changamoto ya utoaji haki, na kwa sababu ni eneo ambalo linatoa haki, sisi lazima tuingilie, lazima tukawasupport. Na vyombo vingine vya utoaji haki tuhakikisha kwamba haki inapatikana kwa wakati, kwa sababu wataalamu wanasema haki iliyocheleweshwa ni haki iliyodhulumiwa. Justice delayed is justice denied. Eneo la tano la msaada wa kisheria, legal aid. Utakumbuka kwamba bunge lilitunga sheria ya msaada wa kisheria. Sasa hapa, ili msaada wa kisheria uweze kutolewa, lazima tuimarishe mifumo ya utoaji ya huo msaada wa kisheria. Mifumo yake bado haijakaa vizuri sana, sheria iko vizuri. Katika mifumo hii tunaangalia wasaidizi wa kisheria, yani paralegals. Tumeshaanza kutoa mafunzo katika shule kuu ya sheria pale ya wasaidizi wa kisheria, yani paralegals. Tunataka tuwe na paralegals wengi maeneo ya vijijini ili msaada wa kisheria uanzie pale pale. Na tunaanza kuitekeleza kwenye bajeti hii ambayo tumeipitisha. Lakini pia kuna watoa huduma hizi za kisheria. Kuna taasisi kadhaa zinatoa hizo huduma za msaada wa kisheria. Zingine mnazifahamu. Tuna Legal Human Rights Center wanafanya vizuri sana, na taasisi nyingine ambazo zimesajiliwa kutoa huduma hizo. Tunakwenda kuhakikisha kwamba wanatoa huduma kwa mjibu wa sheria na wawafikie watu wengi inavyowezekana, kwa sababu sheria tayari ipo, sisi ni utekelezaji tu. Eneo la sita linahusiana na matumizi ya lugha adhimu, lugha pendwa ya Kiswahili. Moja kati ya sababu watu hawazijui sheria na hawajui haki zao ni kwa sababu sheria nyingi zilikuwa zimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza.
Sasa hivi tunasisitiza matumizi ya lugha ya Kiswahili. Katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, toleo rasmi ni lile lenye lugha ya Kiswahili. Iko kwenye lugha mbili, Kiingereza na Kiswahili. Lakini toleo rasmi lile lenye lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo katiba imetuambia kwamba Kiswahili ndio lugha yetu. Na endapo kutatokea mgongano wa tafsiri kati ya katiba hii yenye lugha ya Kiswahili na ile yenye lugha ya Kiingereza, basi hii yenye lugha ya Kiswahili ndiyo itakayoheshimika. Sasa sisi katika mwaka huu tunakwenda kusisitiza matumizi ya Kiswahili katika mifumo yote ya utoaji haki. Tayari tumesha tafsiri sheria zaidi ya 220 toka kwenye lugha ya Kiingereza kuja kwenye lugha ya Kiswahili. Na sheria yoyote ambayo inatungwa sasa na itaendelea kutungwa sasa lazima kuwe na toleo la Kiswahili, kwa sababu itatusaidia sana watu kuelewa haki zao. Hiko ni kipaumbele muhimu sana katika bajeti hii. Lakini hatuishii hapo kwenye swala la Kiswahili. Mfumo wote wa utoaji haki unatumia lugha ya Kiswahili. Sasa hivi mpaka hukumu zinaandikwa kwa lugha ya Kiswahili au zinatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Hiyo yote ni kufanya wananchi waweze kuelewa. Lakini imeelezea elimu ya katiba tukaenda kuitoa. Tutaitoa kwa lugha ya Kiswahili, sababu sisi ni Watanzania na Watanzania Kiswahili ni lugha zetu. Lakini tunapoongelea haki za binadamu, tutaelezea haki za binadamu kwa lugha ya Kiswahili. Sasa hivi Kiswahili imebakiza ajenda moja tu, kuwa lugha rasmi Umoja wa Mataifa. Ndio ajenda ambayo tumebakiza. Kwingine kote huku tunakwenda vizuri. Na kwenye hilo tuna kila sababu ya kujipongeza kama Watanzania. Tuna kila sababu ya kujipongeza kama Watanzania. Jinsi Kiswahili kinavyokuwa ndivyo ajira zinavyoongezeka. Mwisho wa siku hata nyinyi waandishi wa habari mtatukimbia hapa. Mtakwenda huko nje kwa ajili mnajua Kiswahili. Kwa hili lina faida ya kila mtu. Jambo la saba ambalo ni kipaumbele katika katiba hii ni swala la haki za binadamu. Swala la haki za binadamu. Katiba yetu imeongelea haki za binadamu. Wengi tunaangalia sana ibara ya 12 mpaka 32. Lakini mimi niwape changamoto pia leo. Tukaangalia ibara ya 9 na ya 11 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano. Pia nazo ukizisoma kwa makini zinaongelea haki za binadamu. Kwa mfano ibara ya 9 imeongelea mpaka mkataba, tamko la Umoja wa Mataifa la haki za binadamu limeongelewa kwenye ibara ya 9. Kwa hiyo kwetu sisi kuheshimu haki za binadamu ni kuheshimu katiba ambayo tumeapa kuilinda. Na kwenye hili Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu, ameonyesha mfano kwa vitendo. Ameandika historia kuwa rais wa kwanza barani Afrika kuhudhuria mkutano wa watetezi wa haki za binadamu. Rais wa kwanza barani Afrika. Manake ameandika hilo kwa herufi kubwa na kwa kupigia mstari. Sasa sisi katika kutekeleza bajeti ya mwaka huu tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kulifanya haki za binadamu kuwa kipaumbele kikubwa sana. Tutaelimisha haki za binadamu, lakini tutashirikiana na wadau wengine wa kiserikali na wasio wa kiserikali ndani na nje ya nchi katika kupigania haki za binadamu. Na kwa hili sasa tumepata kichwa kikubwa sana, kwa sababu juzi nilikuwa Geneva, nimekutana na kamishna wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Mheshimiwa Michelle Bachelet. Ameipongeza Tanzania jinsi ilivyopeleka na ilivyofanya UPR, Universal Periodic Review. Tanzania ilifanya vizuri sana, lakini jinsi inavyokwenda kulinda na kutekeleza haki za binadamu sasa tunakwenda kuongeza kasi hiyo kwa kuheshimu katiba, kwa kuheshimu mikataba ya kimataifa ambayo tumeisaini. Tumesaini na kuridhia mikataba mbalimbali. Ile ambayo hatujasaini na kuridhia watatusamehe kidogo. Kwa nini? Kwa sababu Watanzania hawajatupa ridhaa bado. Kusaini na kuridhia inataka ridhaa ya Watanzania. Inasaini serikali, inaridhia bunge, na bunge linawakilisha wananchi. Kwa hiyo hiyo iliyosainiwa na kuridhiwa tutaitekeleza kwa asilimia zote. Na kwenye hili watu wengi wafahamu, tuna vyombo vingi au taasisi nyingi zinazosimamia haki za binadamu Tanzania. Lakini taasisi rasmi, taasisi namba moja katika kusimamia haki za binadamu Tanzania ni Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, ambayo unaipata katika ibara ya 129 mpaka ibara ya 131 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ni chombo cha kikatiba, ni chombo huru, kwa sababu mimi kama waziri sina mamlaka nayo hata kidogo. Nikishapitisha bajeti mle bungeni basi nimemaliza, nitakutana nao kwenye bajeti nyingine mwakani. Uteuzi wale makamishna, mwenyekiti ni jaji mkuu, wajumbe jaji mkuu Zanzibar, spika, naibu mwanasheria mkuu wa serikali. Unaona ni tume huru, mihimili yote inashiriki kwenye kuiunda hii tume. Hiyo ndio tume. Naomba sana mkasome ibara ya 129 na 131 ya katiba hii, imeelezea majukumu haya ya tume kuhusiana na haki za binadamu. Sasa tunaenda kuhakikisha kwamba tume hii inawezeshwa, kwamba bajeti ile tuliyoipitisha kwa ajili ya tume, fedha ipatikane ili tume ifanye majukumu yake. Walifanya mkutano hapa na waandishi wa habari mlikuwepo, na mnajua jinsi tume ambavyo imejipanga kutekeleza bajeti, na sisi tutawasupport. Lakini muhimu zaidi kwenye haki za binadamu, tunaenda kufungamanisha haki za binadamu na maendeleo. Tunakwenda kufungamanisha haki za binadamu na maendeleo. Ndio maana mfano mzuri ni lile jambo la Ngorongoro, jinsi ambavyo watu wameelimishwa na wamepewa haki yao ya kuchagua, wamechagua kuhama kwenda Msomera. Hizo ni haki za binadamu, hakuna aliyoshikiwa mtutu pale, lakini hawakuachwa tu, kwa sababu ni haki za binadamu, hauwezi kuzitenganisha na maendeleo. Ndio maana serikali imewapa nyumba, imewapa shilingi milioni 10 na inawapa chakula kwa miezi 18. Hizo ndio haki za binadamu ambazo tunaziongelea. Sasa kama huo ni ukiukaji wa haki za binadamu, ninyi mtaniambia. Mna historia ya nchi hii, watu wengi wamehamishwa, lakini hawa walioamua kuhama kwa hiari yao bado wamepewa heshima kubwa namna hiyo.
Swala 8, tunakwenda kuimarisha RITA. Tunakwenda kuimarisha RITA. Na bahati nzuri naibu mtendaji mkuu yuko hapa. RITA ni taasisi muhimu sana katika nchi hii. Katika mipango ya maendeleo ya nchi yoyote inataka takwimu. Tuna sensa mwaka huu tarehe 23 Agosti. Lakini hawa RITA wanafanya sensa kila siku. Kila siku ya Mungu hao wanafanya sensa. Wanasajili matukio muhimu ya kibinadamu. Wanasajili vizazi. Wanasajili vifo. Wanasajili ndoa. Wanasajili talaka. Kwa hiyo kama kuna mtu humu ndani humu kwenye chumba hiki umeoa au kuolewa, jua RITA wamesha kusajili. Labda kama ilikuwa ndoa ya mkeka. Lakini humu ndani kama pia umeachika, RITA wamekusajili. Lakini sio hapo tu. Wana majukumu ya kuweka takwimu zote sahihi na vizuri, kwamba kwa mwaka huu watoto wangapi wamezaliwa, wa kiume wangapi, wa kike wangapi, wamezaliwa katika mikoa ipi. Kila mkoa na idadi yake, kila wilaya na idadi yake, kila kata na idadi yake. Ni takwimu muhimu sana hizo. Ndio maana watu tunasema mkoa fulani unaongoza kwa kuzaliana, mkoa fulani unaongoza kwa vifo. RITA ndio kazi yao. Lakini pia wanafanya shughuli za ufilisi na udhamini. Udhamini, mnajua vyama haviruhusiwi kumiliki mali, haviwezi kushtaki wala kushtakiwa, ikiwemo vyama vya michezo, vyama vya siasa na vyama vyovyote vile. Hata klabu zetu tunaziita Simba, Yanga, sio nani, vile ni vyama. Sasa mali zote za vyama zinamilikiwa na bodi ya wadhamini. Bodi za udhamini ziko sheria ya uandikishaji wa wadhamini ambayo msimamizi ni RITA. Kwa hiyo hata Chama cha Mapinduzi, chama tawala, bodi yake inasajiliwa na RITA. Chadema bodi yao inasajiliwa na RITA. Simba bodi yao inasajiliwa na RITA. Yanga bodi yao inasajiliwa na RITA. Lakini nisipoitaja Yanga hapo itakuwa kesi. Nataenda kuambiwa Manara na Manara atafanya press conference. Lakini inashughulikia shughuli za ufilisi pia. Makampuni au taasisi imeshindwa kujiendesha, RITA wanakuja on board. Umeona ni taasisi muhimu sana. Sasa kwenye zile swala la takwimu, pale ndipo tunaenda kuweka msisitizo. Katika mwaka huu wa fedha, ajenda yetu kwa RITA ni moja tu, kuifanya RITA iwe ya kidijitali. Ajenda yetu katika mwaka huu wa fedha ni kuifanya RITA iwe ya kidijitali. Ikiwa ya kidijitali, tunachotaka ni nini? Tuweze kuunganisha RITA na taasisi nyingine za kiserikali na taasisi nyingine binafsi. Tuweze kuunganisha RITA na NIDA. Tuweze kuunganisha RITA, NIDA na anwani za makazi. Mtoto akizaliwa Mpitimbi leo rekodi zile RITA wazipate leo hii. Hilo unaenda kuanza kulitekeleza katika mwaka huu wa fedha. Na mkakati wetu tunaanza kuhakikisha kila mtoto aliyo chini ya umri wa miaka 5 ana cheti cha kuzaliwa. Hiyo ndio priority number 1 kwa RITA. Kila mtoto mwenye umri chini ya miaka 5 anapata cheti cha kuzaliwa. Tayari huduma zinatolewa mpaka kwenye ngazi ya makata, zahanati, vituo vya afya, hospitali ya wilaya. Lakini pia priority namba 2 kwa RITA, wanafunzi wote walio shule ya msingi wawe na vyeti vya kuzaliwa. Na haya mawili tunataka tuyatimize ikifika 2025. Tunaanza sasa. Ili baada ya 2025 ambaye atakuwa hana cheti cha kuzaliwa ni mtu mzima sana. Tunataka wote ambao kwa wakati ule 2025 watakuwa wako form 6 kushuka chini, wote watakuwa na vyeti. Na tukiendeleza hilo, basi swala la mtu hana cheti, NIDA imekuwa ngumu, naenda kuwa historia. Kwa hiyo RITA na wanajua tumeshakaa nao kikao. Hicho ndicho kipaumbele cha wizara namba 1 kwa RITA, kuifanya RITA iwe ya kidijitali. Na tunawashukuru kwa hapa niseme tunawashukuru sana ndugu zetu wa Tigo, wanatusaidia.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.